Kenya bila uchaguzi.
Naam, umepata sawa. Kenya bila uchaguzi ndilo pendekezo kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali Public Service Governance.
Tunapopima tunaona ya kwamba uchaguzi sio lazima.
Mhasisi wa shirika hilo Balozi Esther Waringa anasema uchaguzi nchini ndo mwanzo tu wa matatizo yote yanayolikumba taifa hili, kuanzia kwa vita vya kikabila hadi hali mbaya ya uchumi, kando na kusababisha kupanda kwa gharama ya maisha.
Ni wakati wa uchaguzi ambayo tunapigana, ni wakati wa uchaguzi ambao tunajua huu ni Mjaluo, huu ni Kikuyu, huu ni Kalenjin, huyu ni Mkamba. Ni wakati wa uchaguzi ambao tunakuwa na IDPs. Ni wakati wa uchaguzi ambao Jamhuri ya Kenya inatumia pesa mingi sana.
Kundi hili linahoji kwamba kitita kikubwa cha pesa ambazo zinafaa kutumika kwenye miradi ya maendeleo zinatumika kuweza kufadhili shughuli za uchaguzi nchini.
Ukiangazia sana sana voter registration exercise, election process itself, recruitment of returning officers by IEBC and sustaining IEBC, the money that is used by political elected representatives to do their campaigns and the branding.
Kundi hilo kwa sasa liko mbioni kukusanya sahihi milioni 1 kushinikiza katiba kufanyiwa marekebisho chini ya Kenya bila uchaguzi ili kubadilisha katiba na kuondoa sharti ambalo linawataka Wakenya kuwachagua viongozi wao akiwemo rais hadi mwakilishi wodi. Lakini je, viongozi watapatikana vipi? Iwapo mapendekezo hayo yataidhinishwa na Wakenya bila kurekebishwa, Tume ya Huduma za Umma PSC itatwikwa jukumu la kumteua rais kutoka kwa orodha ya watu ambao watatuma maombi.
We are going to have a country's president who will be a CEO for the first time.
Rais atakuwa kama meneja, huku pia tume hiyo ikichagua watu ambao watasimamia wizara 15 ambazo zitatwikwa jukumu la kufanikisha maendeleo kote nchini.
Sometimes elections give us leaders who have been qualified by the power of vote or by the power of bribing or the power of giving money. And now it's kwaheri to elections.
Hii ina maana kwamba viongozi wote wa sasa waliochaguliwa na kuteuliwa watakosa kazi, huku pia vyama vyote vya kisiasa vikipigwa marufuku.
We will not have elections anymore. We will not fight any longer.
Lakini je, hili linawezekana?
My friend, we are going to succeed because this is the truth that we need peace. This is the truth that we need unity. This is the truth that our economy must come back to life.